Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya Story Kitaa, leo kama kawaida yetu, kazi yetu ni kukupa yale yote yanayoendelea kwenye anga mbalimbali hasa za kimichezo, na taarifa kubwa tuliokuwa nayo ni kuhusiana na aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara, ambaye kwa siku mbili, jana, leo pamoja na juzi, amekuwa mbogo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na kitendo kilichoweza kutokea katika dimba la KMC wakati Dar es Salaam Young Africans walipocheza na timu ya Tanzania Prison, ambapo Yanga waliibuka na ushindi mnono katika mchezo huo. Mara tu baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, Haji Sunday Manara, waandishi wa habari walimzingira kuhitaji kufanya naye press conference au mahojiano, exclusive interview, kutokana na namna au nafasi ambayo amekuwa nayo katika tasnia nzima ya kimichezo, ambapo wakati akifanya mahojiano gari moja la magereza lililokuwa likipita lilimshurutisha Haji Sunday Manara kuweza kupisha eneo hilo, ambapo Haji Sunday Manara yeye mwenyewe aliweza kukataa kutoka eneo hilo, huku akitaja sababu mbalimbali ambazo ziliweza kumfanya kutoka hapo kwa ukali pamoja na kutoa maneno ambayo hayalitafsirika si mazuri. Mara baada ya kufanya kitendo kile, Haji Sunday Manara video zake baada ya kuweza kutembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi jeshi hilo la magereza liliweza kutoa taarifa yake kupitia kwa msemaji mkuu wa jeshi hilo na kueleza kwamba kusikitishwa na kitendo cha Haji Sunday Manara kuweza kufanya kitendo hicho tena hadharani, akilishtumu na kutumia maneno mabovu mbele ya chombo hicho ambacho kimekuwa kikilinda ulinzi. Na moja kati ya maneno yake ambayo amenukuliwa ni kwamba akawaongoze wafungwa wenzie huko gerezani. Haji Sunday Manara ni moja kati ya influencer wakubwa hapa nchini Tanzania. Hii ni kutokana na kujizolea umaarufu mkubwa pindi anapozungumza, hasa alipokuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sport Club pamoja na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kabla ya kufungiwa na shirikisho la soka Tanzania yani TFF. Mara baada ya video ile kuweza kusambaa na jeshi hilo la magereza kutoa taarifa, basi Haji Sunday Manara aliweza kuita waandishi wa habari baadhi na kuweza kuomba msamaha kutokana na kitendo ambacho aliweza kukifanya hapo katika dimba la KMC Kinondoni jijini Dar es Salaam, huku akikiri kwamba hatorudia kufanya kosa kama hilo la utovu wa nidhamu kwa jeshi la polisi au jeshi lolote lile la magereza au JWTZ au vyombo vyovyote vya ulinzi na usalama ambavyo vimekuwa na jukumu ya kulinda raia pamoja na mali zao. Mara baada ya Haji Sunday Manara kuweza kuzungumza, kuweza kutoa yale yaliyokuwa ndani ya moyo wake kwa kuweza kukiri, basi kumbuke pia Haji Sunday Manara aliwahi kufungiwa na shirikisho la soka hapa Tanzania yani TFF chini ya Rais Wallace Karia kutokana na kuweza kufanya kitendo kama hichi cha utovu wa nidhamu kwa kuweza kumrushia maneno makali rais wa TFF Wallace Karia, jambo ambalo liliweza kumpelekea kuweza kufungiwa miaka 2 na kuweza kulimwa faini ya shilingi milioni 10 za Kitanzania. Sasa kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuhusiana na Haji Sunday Manara kuweza kuwa na utovu wa nidhamu kwa nyakati tofauti tofauti, basi wadau mbalimbali wamesema kwamba Haji Sunday Manara inabidi arekebishe tabia yake hiyo ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwa influencer mzuri asiyekuwa na vikwazo na taasisi yoyote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nini maoni yako kutokana na mwenendo mzima wa tabia za matukio ya Haji Manara ambazo zimekuwa zikifuatana kutokana na maonyo makali ambayo amekuwa akipata? Hii ni 5 Yetu Media. Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Bye tena mpaka wakati mwingine ambapo nitakuletea makala mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye.